BMG, pamoja daima.
Tuko na campaign ambayo tunataka kutoa elimu, na elimu hii itafikiwa kwa urahisi sana kama nyie mkitumia kalamu zenu kuweza kuhabarisha nini wanachama wategemee kutoka NSSF. Kwa hiyo tungependa kwa unyenyekevu mkubwa mtumie kalamu zenu kuweza kuelezea kitu gani ambacho kinaweza kupatikana kutoka NSSF. Lakini pia leo pamoja na kutoa elimu, tunataka sasa sekta isiyokuwa rasmi tuweze kuwafikia, kwa sababu sisi sekta binafsi tunafika sehemu tunapata pension, lakini pia na vile vile sisi Watanzania wote ni sawa. Tulisema basi kwa kuwatumia nyie tuweze kupeleka elimu nini wananchi wenzetu wanaweza kupata kutoka NSSF. Kwa hiyo tunataka Watanzania wote waweze kujiunga na hifadhi ya jamii.
Kwa hiyo tutumie fursa hii kwa mambo makuu mawili, ikiwa kwanza ni kuchangamkia fursa ya kujiunga, yani kujiorozesha na kuwa wanufaikaji wa mafao ambayo yanatolewa. Na pili, nitoe rai tu kwamba kwa vyama kama Mwanza Press Club au UTPC ambaye ndiye mzazi, tuone jinsi gani tunaweza tukawasaidia waajiri wetu pamoja na wanachama kuwaunganisha kunufaika na mafao ambayo yanatolewa.
Lakini wakati tunapeleka elimu kwa wananchi, na sisi je, kwenye sekta tuliyokuwa nayo tunastaafu vipi? Kwa hiyo wakati tunapeleka elimu kwa wananchi, na sisi kwenye taasisi zetu tulisemee hilo, kwa sababu katika tasnia vyombo vingi vya habari hii imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo wakati tunapata elimu hii, na sisi tujitathmini na kujitafakari tunafanya nini kufikia huko, aidha kwenye vyombo vyetu au kwenye klabu zetu.
Sisi kama waandishi wa habari ni sehemu ya NSSF, kwa sababu na sisi tuko katika sekta binafsi, tuna wajibu wa kujiunga na kuwa wanachama. Kwa maana hiyo tusisubiri kushawishi watu wengine wale wanachama, afu tuwe tunaandika wamepata mafao au wamekosa, alafu sisi tukiwa kando. Waandishi wa habari wa Tanzania kwa karibu 80% hawajaajiriwa, wanafanya shughuli bila ya kuwa na mikataba na vyombo wanavyofanyia kazi. Na kwa maana hiyo maslahi muhimu kama pensheni na masuala mengine muhimu kwa mfanyakazi hawayapati, na hili limekuwa ni tatizo kubwa kwa waandishi wa habari. Ikitokea mwandishi wa habari amepata matatizo au amepata jambo jema, kama mfano amejifungua, basi ni waandishi wenyewe wanajichanga kupitia mifuko yao, magrupu yao, labda ya WhatsApp au kupitia Press Club, basi katika kumsaidia ili aweze kulea mtoto wake vizuri. Lakini akizeeka ndio anazeeka na kile ambacho kipo mfukoni mwake, hakuna mtu yeyote wa kumchangia. Nadhani sasa hii ni fursa muhimu sana kwetu sisi kama waandishi kuchangamkia, kama ambavyo wenzetu wameona umuhimu wa kutupa elimu, tusiishie kuwaelimisha wengine, sisi tuwe mstari wa mbele kuwa wanachama wa kwanza kabisa, wanachama wa kwanza kabisa kujiunga, na nataka niwahakikishie tutayaona manufaa yake. Watu wengi tunapenda kukata tamaa, hasa unapoambiwa hakuna kile kiwango cha mwajiri kuchangia, na kwamba unapeleka wewe labda 20,000 au 10,000 kadri ambavyo walikuwa wamepanga, na kwa sababu zinakaa kule miaka miwili, mitatu, minne, mitano, 10 au 20, unaweza ukakata tamaa, sasa itakuwa. Lakini lazima ujue kwamba fainali ni uzee.
Sikuwa na nyumba mbovu site, isipokuwa ilikuwa katika process ya kujenga. Kwa hiyo nilipopata ile mafao kiasi cha pesa kidogo nikakimega, nikaenda kumalizia nyumba yangu, na sasa hivi sipangi, nakaa nyumbani mwangu.